Karibu tena mtazamaji, unatazama Maamuzi mwaka 2022, matukio, matokeo, taarifa pamoja na mahojiano na uchanganuzi ni papa hapa ndani ya NTV. Kwa pumzi hiyo na kupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Uasin Gishu Eldoret, ambapo mwenzangu Frida Mwaka yuko na wachambuzi pale kuangalia yale machache machache ambayo yamejitokeza tayari kufikia sasa, yanachambuliwa namna gani, kwa pumzi ipi. Frida, uwanja ni wako.
Na bila shaka Lofty wanasema Waswahili, jamani, mambo yafaayo watu ni yale ambayo yaingiao chunguni. Na hii leo tayari tumeona tumepika mengi katika maeneo bunge 6 hapa katika kaunti ya Uasin Gishu na vile vile pia katika kaunti zaidi ya 30. Mtazamaji, katika mchakato mzima wa kura ya mchujo. Lakini kwa sasa nataka nikurejeshe papa hapa studioni katika studio zetu za Eldoret, ambapo nitakuwa naungana na jopo langu kutoka mwendo wa saa 12. Wamesalia papa hapa wakifuatilia pole pole tu na wako tayari kuchambua. Nitakuwa naye Askofu Peter Simwa katika kanisa la High Vision. Karibu sana Askofu. Na pia vile vile niko naye mchambuzi wa siasa Bwana Wilson Rotich.
Asante.
Rotich ameniambia, Frida, leo nimefuatilia kila kitu na niko tayari kuzungumza. Sasa moja kwa moja, kabla tuende katika mapumziko mafupi, tuliona kwamba bodi ya chama cha UDA imejipigia debe ikasema kwamba kufikia sasa kwa matukio ya leo wamejipatia 98% kwa kazi njema. Wamesema wao wameridhishwa. Nyinyi mmeridhishwa, Askofu?
Nashukuru sana. Naitwa Askofu Simwa na ninashukuru kuwa hapa. Nataka niseme ya kwamba hata hawakusema asilimia 98, walisema asilimia 99.99.
Mchana walianza na 95 wakakuja.
95, alafu kisha wamesonga, lakini tumekuwa hapa tukiangalia huku na kule.
Naam.
Hatuwezi kusema mambo mengi, lakini tumeona kuna malalamishi mengi sana ambaye yametolewa na sisi wote tunaangalia na tunaona watu wamelalamika kutoka sehemu mbalimbali. Tumeona Nairobi, tumeona kule Bomet, tumeona mambo yakiwa hayajaenda vizuri. Tumemwona yule ambaye anasimamia akija kusema ya kwamba mambo yameenda vizuri na kila kitu kimeenda vizuri. Tunashukuru, lakini hata hivyo kuna vitu kadhaa ambavyo tutakuwa tunaviangazia ambavyo tumeona vinahitajika kurekebishwa hapa na pale, kwa sababu demokrasia ya Kenya inaendelea kukua na bado kutasalia vitu vidogo ambavyo vinasumbua.
Demokrasia ya Kenya inaendelea kukua. Bwana Wilson Rotich, wewe umeridhishwa kama Mkenya na pia mkazi wa Uasin Gishu?
Naam, nimekuwa nikifuatilia nikiangalia vile chama kinajipigia debe kweli kweli, kinapiga kifua kwamba wamefanya vyema zaidi, lakini kwangu mimi ninaona kwamba kuna upungufu fulani kwa sababu tumeangalia Wakenya wakilalamika, hasa wale vijana ambao wamekata kura hivi karibuni, hivi majuzi, na walikuwa na hiyo azma sana wakitaka wapige kura mara ya kwanza kabisa katika historia yao, lakini kufika kwenye sajili majina yao hayapo, na wao wenyewe wamesikitika sana kwamba hawakupata nafasi hiyo ya kupiga kura.
Naam.
Na hayo ni kati ya yale ambayo ni malalamishi ambayo tuliyaona. Hata aspirants wenyewe tuliona hata majina yao hayapo kwenye sajili, na kuonyesha kwamba labda chama kiweze wakati mwingine kujisatiti kuangalia kwamba kabla ya wakati wa uchaguzi wenyewe waangalie sajili yao wenyewe, ama wapatie watu muda kwamba kutoka siku fulani mpaka siku fulani, hata muda wa kuja kusaisha na kuangalia kuhakikisha kwamba jina lipo hawakupewa.
Naam.
Na ndiposa nikasema kwamba asilimia hiyo wamejipatia
Kidogo ni mushkil.
Ni mushkil.
Sasa wewe ungewapatia asilimia ngapi?
labda asilimia 60 hivi.
Ehe, Askofu, wajua vijana wameenda pale wakatafuta majina wakakosa.
Kwa wamejaribu.
Sasa sijui kama hapo ndio Wakristo siku ya kwenda mbinguni.
Ya. Wameenda wakatafuta majina, nasema hivi, hata mimi kabla nije hapa nimekuwa kwenye kituo cha kupiga kura, napiga kura pale Eldoret Huruma Primary.
Naam. Ehe. Umeenda ukatafuta. Naam.
Nikaenda pale, wale walikuwa mbele yangu watatu, majina yao yakatafutwa, hayakupatikana, wakaambiwa walisajiliwa hivi karibuni.
Naam.
Wakatafuta majina yao hayakuwa. Hapo awali kura ilicheleweshwa, maana imeanza saa 6 na kukawa na watu wengi wako kule nje wanaleta shida, wanasema Na ilikuwa tu ni center moja peke yake ambaye ilikuwa inafanya shughuli za kupiga kura.
Naam.
Yule ambaye anahesabu anafanya kuangalia majina alikuwa ni mmoja. Yule ambaye anagawa zile nini makaratasi za kupiga kura ni mmoja.
Ni mmoja.
Sasa hata wale walikuwa mbele yangu wakalalamika, hawakupata majina yao, wakaambiwa ya kwamba majina yao hayajafika.
Sasa hiyo umepiga foleni kutoka saa 11 asubuhi.
Wamepiga foleni, wengine wanasema wameenda kazini wakarejea ili waje wafanye haki yao.
Naam. Naam. Mnajihisi kana kwamba labda waliharakisha shughuli hii ama labda pia wangeifanya kwa siku kadhaa, isiwe ni siku moja tu?
Kama vile mwenzangu amesema, shughuli iliharakishwa na kisha pia shughuli ile ingechukua muda wa kuangalia, kwa sababu hata hapo awali walikuwa wamechukua tu ile registration ya UDA ndio walikuwa wanataka wafanyie, na watu wakateta wakasema lazima tufanyie ya IEBC.
Naam.
Kwa hivyo muda haukuwepo wa kuangalia haya mambo yatakuwa namna gani. Nimeona mara nyingi ya kwamba Wakenya wanapenda kujitayarisha wakati wa mwisho na inakuwa ni shida nyingi sana. Kwa hivyo mimi nawapa kama vile profesa amewapa, nami nawapa 60% pia.
Hapo kwa kujitayarisha. Mtazamaji, Wilson Rotich anawapatia 60%, Askofu Peter anawapatia 60%. Sijui mtazamaji wangu utakuwa unawapatia asilimia ngapi, kwa sababu bodi tayari ishajipatia 98%. Mtazamaji, bila shaka umeweza kusikia kwamba kumekuwa na zile tetesi kwamba vijana wamejitokeza, walikuwa na ule moyo wa kutaka kupiga kura, lakini kufika pale majina hayapo. Lakini je, wakongwe walikuwa na lipi la kusema? Kwa sababu pia kuna baadhi yao ambao walijitokeza katika kaunti hii ya Uasin Gishu, hata Askofu Peter Simwa alishuhudia. Walikuwa na yapi ya kusema? Usiende mbali, tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi tutasikia tetesi zao. Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na swala zima la kuangazia kura ya mchujo hapa katika kaunti ya Uasin Gishu. Kama nilivyokujuza studioni niko naye Askofu Peter Simwa pamoja na Wilson Rotich. Kabla tujachukua mapumziko mafupi, Askofu, ulikuwa umenigusia kwamba hata Wakongwe walijitokeza hii leo katika foleni, lakini hawakupata ile fursa ya kupiga kura. Kwa nini?
Kile ambacho kimefanya hakukuwa na nafasi ya kupiga kura ni kwamba hawakuweka mikakati ya kwamba wakongwe watakaa hapa, wamama wajawazito watakaa hapa, walemavu watakaa hapa na watasimama hapa, foleni zitapangwa, kwa sababu hauwezi kulinganisha vijana, wamama wale wana umri wa katikati na wakongwe. Kwa hivyo nilipata wakongwe kadhaa wakiniambia mimi tunarudi nyumbani, wengine wakisema miguu zetu haziwezi kusimama, wengine wanafinyana waingie ndani wanapatiwa mmoja, na wengine walikuwa wameketi hawana nafasi kabisa ya kuweza kupiga kura na kuonyesha ile demokrasia ya kwamba wangependa kumchagua nani, kwa sababu kila mtu anataka kumchagua yule ambaye anampenda.
Naam. Na kila mtu alikuwa na hiyo ari ya kutaka kupiga kura, kwa sababu hata Nandi pia Wakenya walikataa viongozi
Na walikataa kwa sababu amekaa kwenye foleni kuanzia saa 12, alafu mtu aje alafu ampite, inakuwa ni vigumu sana.
Naam.
Kwa hivyo kulikuwa na ile hali ambayo ijepangwa vizuri na kukawa na ile tatizo la watu wajipange namna gani.
Naam.
Kwa hivyo kila kitu kinahitaji matayarisho, na utakuta ya kwamba wakati hakuna matayarisho kwa vitu fulani, unakuta ya kwamba mambo hayaendi vile yanatakikana yaende.
Hayaendi jinsi yanavyotakikana. Naam, kwa sababu ya muda, wacha tupate hii hoja, kwa sababu kumekuwa na hizi tetesi kwamba wapo watu ambao walipatiwa vyeti vya kuwania vya moja kwa moja, na kuna wengine ambao wanasema kwamba kupatiwa vyeti kwa moja kwa moja kimewazuia wao kujitokeza ili waweze kupiga kura ama kujipigania ama kupata ile tiketi. Unasemaje Bwana Wilson?
Naam, kwa hakika tumeona chama cha UDA, na sio UDA peke yake, kuna vyama vingine hata ODM na wengine kuna watu ambao wamepewa vyeti moja kwa moja hivyo, na hiyo inamaanisha kwamba watu wengine wanaangalia, wanafikiria ni kwamba labda ni kwa sababu walikuwa ni wale wa karibu na kiongozi wa chama, ama wengine wanafikiria kwamba labda wao wenyewe ni kama kupendelewa. Na tumejua katika historia hapo awali kwamba
Kwa sekunde tutafukuzwa. Malizia kwa sekunde moja.
naam, kuna wengine ambao walipewa hivyo hivyo moja kwa moja, lakini baadaye wakaenda kwa mchujo wenyewe, main election, wanamwagwa nje. Hiyo inamaanisha kwamba si kwa sababu tu mtu ni karibu na mwenye chama, kiongozi wa chama na hivyo, na labda ni yule mtu ambaye anaonekana yani ni yule ambaye ni popular.
Haya. Haya.
Yeah, si haimaanishi kwamba huyo ndio yule ambaye anapendwa sana na wananchi.
Pole sana Bwana Wilson, naona uko na hoja nyingi unataka kuzizungumza, lakini ni kwa sababu ya muda. Mtazamaji, amekuwa ni Askofu Peter Simwa pamoja na Wilson Rotich ambao ni mchambuzi wa maswala ya siasa. Hii leo ni mizani tu ambayo inatayarisha uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9. Je, umeridhishwa mtazamaji? Sijui, zungumza nasi katika mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka kwamba tunaendelea kukuletea mbashara kinachotokea moja kwa moja kutoka kaunti tofauti ambacho mchakato huu mzima unaendelea.